Huku zikiwa ni siku 3 zimesalia kabla ya msimu wa kampeni kukamilika kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, mapendekezo ya IEBC ya uwezekano wa kuahirisha uchaguzi huo yamekashifiwa na viongozi kutoka eneo hilo, wakisema kwamba IEBC haina mamlaka ya kuingilia shughuli ya uchaguzi ulioandaliwa kikatiba.
Mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo Zaidi.
zaidi.
Tuoka gũkũ na tũtirĩ mũndũ tũkũruma.
Kwenye kampeni za Ijumaa eneo bunge la Ol Kalou, viongozi wa vyama vinavyopimana ubabe katika kinyang'anyiro hicho wanamjia kwa meno ya juu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Erastus Ethekon kwa mapendekezo yake kuashiria kuwa uchaguzi huo ukahairishwa kutokana na visa vya kuhongwa kwa wapiga kura.
Tuambie watu wa IEBC, wacheni upuzi. Siasa zimefanywa sehemu zingine za Kenya, hamjaitishia. Kwa hivyo msitishie wanakarau, kwa sababu pia wanakarau ni wa Kenya. Wao wenyewe wako tayari, hawajasema hawako tayari.
But these powers are not absolute. If he has evidence against any specific candidate who has been involved in voter bribery, that is the candidate that he should withdraw the by-elections of Nyandarua.
We call upon all Kenyans to raise their voices against the IEBC's attempt to postpone or cancel the by-election. We must stand together and protect our democratic processes.
Viongozi hawa wakisema kuahirishwa kwa kura kunakandamiza uhuru wa Wakenya na ni ishara ya IEBC kutojitayarisha kikamilifu kwa uchaguzi huo.
Tunasema kura ya Ol Kalou itapigwa na mkaaji wa Ol Kalou ambaye ameandikisha kura hapa.
Kama nyinyi hamko tayari, mtuambie hiyo ofisi yenyu mlipata miaka mingi, mumefanya kazi gani? Kama mmeshindwa na kazi, mresign, tutafute commissioners wengine.
Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Uchaguzi ukuje kesho, tutawashinda. Uje wiki jao, tutawashinda.
Kinyang'anyiro cha Ol Kalou kimevutia ushindani mkali hasa kati ya vyama vya UDA na DCP vinavyoongozwa na Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, ambao wanapigania kwa dhati ubwana wa Mlima Kenya, huku nchi ikijitayarisha kwa uchaguzi mkuu Agosti mwaka ujao. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nyandarua.